Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, sura ya 4 aya 155. Bali Allah ameshazifungia nyoyo zao kwa sababu ya ukafiri wao wa muda mrefu. Nyoyo zao zimefikia kiwango zimefunga kabisa, hawarekebishiki tena. Lakini kwenye jamii ndo wamo, utawakuta watu kama hawa. Kwa hiyo nyoyo zimefungiwa. Wa ala sam'ihim, na pia Allah amewafungia kwenye usikivu wao. Masikio yanakuwa hayasikii tena haki, yanasikia tu batili zao za dunia walizozizoea, hizo ndo zinakuwa zinafanya kazi. Wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao kama kuna pazia. Wa ala asma'ihim wa ala absarihim ghita, wamefungiwa kwenye masikio yao hawasikii haki, na kwenye macho yao kama kuna kizibo hawaoni haki. Fala yubsiruna huda, hawauoni uongofu, wala yasmauna, wala hawausikii uongofu unapozungumzwa. We utazungumza kwa nguvu zako zote, yeye hasikii wala haoni. Wala yafqahuna wala yaqilun, wala hawapambanukiwi na unachosema, wala hawakitii akilini, wanabaki kama walivyo, kama ulivyowakuta. Lianna asma'ahum wa absarahum, kwa sababu masikio yao na macho yao, kaannaha mughattatun bihujubin kathifa, kama kwamba masikio yao na macho yao yamefunikwa, yamezongwa kwa mapazia mengi, pazia baada ya pazia, hijabu baada ya hijabu. Kwa hiyo kwenye usikivu hakusomi, kwenye uoni hakusomi, na moyo wenyewe ambao ndio chombo muhimu cha kuzingatia na kutoa maamuzi yenye maana umekufa au umefungiwa. Huyu mtu anabaki ni mtu kwa shepu tu, binadamu, lakini anakuwa sio mtu mwema. Lidhalika yarauna alhaqa fala yattabi'uhu fala yattabi'unahu, kwa sababu hiyo haki wataiona iko mbele yao, lakini hawatoifuata, wataikataa na kuipinga, na maneno yao yanayotoka mdomoni machafu, wewe utakimbia. Wayasmaunahu, na haki inazungumzwa wanaisikia kwa masikio yao ya kawaida. Fala ya'nunahu, hawazingatii wanachokisikia. Inabaki linaingia sikio la kulia, linatokea sikio la kushoto alilolisikia. Qala Abu Hayyan, mwana wa chuoni Abu Hayyan anasema, shabaha ta'ala qulubahum litaabiha anil haqi, Allah amezishabihisha nyoyo zao kwa kule kukataa kwake haki. Nyoyo zao kwa sababu ya kuikataa haki zimeshabihishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asmaahum, na ameyashabihisha masikio yao, japokuwa yanasikia, yameshabihishwa kwa upande wa haki. Liidrabiha an simai addai lfalahi, kama zimepigwa muhuri au zimefungiwa, kwa sababu wenye nyoyo hizi na masikio haya wanakwenda mbali kabisa, wanakimbia mno kuisikia ile haki na kuizingatia, ambayo ndiyo inayowapeleka kwenye mafanikio. Lile la kheri kwao na mafanikio wanalikimbia mbali sana, tena kwa inda. Ndio maana unakuta watu mitume wamepigana vita, sababu ni watu kama hawa. Wao wanaunda jeshi kumpinga mtume, na yeye Mungu kampa nguvu, ana waumini wanamlinda, akawa na jeshi la kumtetea, kuitetea na haki. Wa absarahum, pia ameyashabihisha macho yao. Allah ameyashabihisha macho yao kama kwamba yanapazia, limtinaiha anit talamuhi nuri alhidayah, ameyashabihisha kama yamewekewa mapazia kwa sababu wanayazuilia macho yao. Macho yao yamezuilika na kuiona ile nuru ya uongofu. Nuru ya uongofu ipo kwenye vitu alivyoumba Allah, Kama akisema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab, hakika katika kuzingatia maumbo tu ya alivyoumba Allah mbinguni na ardhini, na huku kutofautiana usiku na mchana, basi kuna ishara nyingi za kumjua Allah, lakini kwa watu wenye kutumia akili zao vizuri. Ameyafananisha nyoyo, masikio na macho yamegubikwa na mapazia. Nyoyo zao, masikio yao na macho yao kama kwamba yamegubikwa na mapazia kwa kule kuzingatia au kutokuona nuru ya uongofu. Kafananisha mapazia yenyewe bilwiai, kayafananisha na vyombo vinavyotumia kuwekea vitu mbalimbali, almakhtumi, ambavyo vimewekewa lakiri, vimepigwa seal alaihi, juu yake. Nyoyo, masikio na macho yamefananishwa na vyombo ambavyo vimetiwa bidhaa ndani, halafu vikapigwa seal juu yake. Almasdudi manafidhihi, zile njia zake za kupenyeshea kitu kuingia ndani au kutolea nje zimezibwa, zimefungwa zote. Kwa hiyo chombo kina kitu ndani, lakini kilichomo ndani hakitoki na kilicho nje hakipenyi tena kuingia humo ndani. Kwa hiyo ni chombo almughatta bighashain, ni chombo ambacho kimefunikwa na kizibo imara kilichowekewa seal. Yamnau an yasilahu ma yaslihuhu, zimezuiwa nyoyo zao, masikio yao na macho yao kupenya ndani yake kitu ambacho kitawapa maslahi. Kama wameingia kwenye madimbu ya tope tope, alafu zikaganda zikang'ang'anaa kuziba masikio yao, macho yao na nyoyo zao pia. Wadhalika liannaha kanat ma sihatiha wa quwwati idrakiha, inafikia steji hii kwa sababu pamoja na kwamba viungo vyao hivi vilikuwa viko sahihi na vina nguvu ya kufanya kazi pale mwanzo walipoumbwa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, kullu mauludin yuladu ala fitra, binadamu yoyote anayezaliwa pale akizaliwa kule alikoumbwa tumboni kwa mamake, akizaliwa anazaliwa yuko sawa kwenye umbo alilomtayarisha Allah, ana uwezo wa kuandaliwa vizuri, moyo wake ukawa unazoeshwa kuzingatia, masikio yake yakazoeshwa kusikia haki, na macho yake yakazoeshwa kuoneshwa haki. Kila anayezaliwa Allah keshamuandaa vizuri, yuladu ala fitra, anazaliwa kwenye umbile aliloliumba Allah. Fa abawahu, lakini wazazi wawili wa huyu kiumbe huyu, yuhawidanihi, watamfanya aishi katika mila ya Kiyahudi, au yunasiranihi, ndio watakaomuandaa aishi mtoto wao huyu kwenye mila ya Kinasara, au yumajisanihi, au watamfanya mtoto wao huyu aishi kwenye mila ya Kimajusi, ya kipagani pagani. Kwa hiyo kinachokuja kwenye hivi viungo ni kitu kinachoandaliwa kwenye malezi, makuzi ya huyu mtu, na halafu akishakuwa mkubwa anaendelea na vile alivyolelewa na kukuzwa. Kwa hiyo kama kakuzwa kiukafiri ukafiri, ndo anaendelea hivyo mpaka anakuwa mgumu, haambiliki tena. Lakini alizaliwa vizuri, mwanzo angetayarishwa, angetengenea huyu, lakini kaandaliwa vibaya, halafu mpaka kafikia umri wa kujitegemea na mwenyewe akaendelea na yale ambayo ndiyo aliyolelewa nayo, mpaka yakaua viungo vyake vyote. Anafikia hatua hasikii tena, haambiliki tena. Kwa hiyo wadhalika liannaha kanat ma sihatiha wa quwwati idrakiha, inafikia steji hii pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa na viungo vyake vyenye nguvu ya kusikia na kufanya kazi. Kama moyo kazi yake ni kuzingatia, masikio kazi yake ni kusikia, kilichosikiwa kinazingatiwa moyoni, macho kazi yake kuona, kilichoonwa kinazingatiwa moyoni. Hivi viungo vyake vilikuwa viko salama, vinafanya kazi, vilikuwa na nguvu, lakini pamoja na nguvu aliyokuwa nayo, Mamnuatun an qabuli lkhairi, vinafikia steji hii nguvu inatoweka, viungo vyake hivi vinakuwa vimezuilika na kuikubali kheri. Viungo wanavyo, lakini vinazuilika na kuikubali kheri. Wasimaihi, na vinazuilika na kuisikia ile kheri. Watalamuhi nurihi, na pia vinafikia mahala viungo vyake hivi vinakosa hata mpenyo wa kuangaziwa na nuru ya ile kheri, haipenyi hata pahala pamoja, vitu vyake vyote vinakuwa vimefeli. Wa hadha bitariqi listiara, hii lugha aliyoitumia Allah hapa ametumia lugha ya istiara, kafananisha hivi viungo vya mwili wa mtu kavifananisha na vitu vya mada tunavyotengeneza. Kitu kiko ndani kwa ndani, kinafanya kazi yake huko ndani, cha nje hakiingii huko ndani, na hicho cha ndani hakitoki nje. Walahum adhabun azimun, pamoja na kwamba wameharibu wenyewe na wanakokwenda kwa Allah watapata adhabu kubwa kwa sababu ya walivyoharibu. Hakuna hapa sababu ya kupewa udhuru, huyo alikuwa mwanzo yuko vizuri, lakini kuna mazingira tu yameharibu. Mazingira haya kayatayarisha yeye au wameyatayarisha waliomlea, wamemlea hivi. Kwa hiyo anafikia kiwango anakuwa tena ni fungu la kukosa, arekebishiki tena. Kwa hiyo akienda kwa Mola wake kaharibu, kaharibu au kaharibikiwa, hana dharura ya kujitetea. Matokeo yake yatakuwa ni mtu wa adhabu. Walahum adhabun azimun, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa. Yani walahum fil akhirati adhabun shadidun la yanqati'u, watakaporudi akhira imeandaliwa kwa ajili yao adhabu kali isiyokuwa na mwisho, haikatiki, haina likizo. Bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, wa ijramihim, na makosa waliokuwa wanafanya duniani, wa takdhibihim biayati llahi, na kosa lao kubwa ni kwamba aya zilizokuja ziwaongoze wamezikadhibisha. Dhalika biannahum kafaru biayati llahi, kwa sababu wamezikufuru aya za Allah. Kwa hiyo bisababi takdhibihim biayati llahi, sababu ya kuzikadhibisha aya za Allah, wa kufrihim wa ijramihim, na kufuru yao na kufanya kwao makosa wanayoyafanya hapa duniani ndo yale yaliyokatazwa na Qur'ani, na Qur'ani hawaikubali, na yale walioamrishwa wafanye hawaridhiki nayo pia wanayakataa, kwa sababu sio walioyazoea, sio chaguo lao. Kwa hiyo wanaishi tofauti. Kwa hiyo wapo watu wema wameambiwa ulaika humul muflihun, Allah atujalie. Lakini kuna wengine ndo kama hawa wabaya wameambiwa ulaika lahum adhabun azimun au walahum adhabun azimun, hawa wao watapata adhabu kubwa kabisa, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na aya ya 8 na zinazofuata kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.